Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote kutoka Afrika lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bana, mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba kuna vitu vingi vimekuwa vikiendelea sana kutokana na demu mpya wa Diamond Platnumz, watu wengine wakimpondea, watu wengi wakimsifia. So kila mmoja amekuwa akiongea yake, lakini watu wengi wakisema kwamba bwana Tanasha Donna Oketch ni pisikali, lakini huyu demu wake mpya mtoto wa majani ambaye ni mtoto ambaye ameweza kupostiwa na Diamond Platnumz, watu wengi wakimponda na kusema kwamba sio pisikali wala nini, anajishaua tu, hana lolote, sijui nini. E bwana, wanazengo wamekuwa wakimponda sana manzi huyu hapa na kuonekana kama vile hamna chochote kile kitu wala hamna issue yoyote kwa demu huyu hapa. So kitu hiko hapo kusema za ukweli kimekuwa kikileta maswali mengi sana na kila mmoja amekuwa akijiuliza vitu vingi sana kutokana na situation hii hapa ya Tanasha Donna Oketch na demu mpya huyu hapa wa Diamond Platnumz. So yote bwana anaweza kuwa kweli kutokana kwamba mashabiki wao ndio wanaona kitu kizuri na kitu kibaya. So mashabiki wakisema bwana pisi hii hapa sio pisi kali, sisi wote tutakuwa tunaungana nao. So watu bwana wanazenga wanasema kabisa kwamba demu ambaye ameweza kupostiwa na Diamond Platnumz sio pisi kali wala nini, bali pisi kali ni Tanasha Donna Oketch. So bwana, mambo ameweza kuwa mengi sana, watu wameweza kuongea vitu vingi sana kutokana na tu vile ni jinsi gani ambavyo wamekuwa wakimpenda Tanasha Donna Oketch. So kila mmoja amekuwa akizungumza kila kitu, lakini akilenga kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ndio mmoja kati ya wadada ambao kusema za kweli wamekuwa wakipendwa sana, na kila mmoja amekuwa akikubali kile kitu ambacho Tanasha Donna Oketch amekuwa akikifanya. Tanasha Donna Oketch amekuwa kama vile amekuwa na nyota kubwa sana, na kila mmoja akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kufika mbali sana kama vile ambavyo kusema za ukweli watu wengi wasingeamini kama Tanasha Donna Oketch angeweza kufika mbali, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiaminika sana, na watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya binti mzuri sana ambaye anaweza kuolewa na mtu yoyote yule. Kwa hiyo kila mmoja ambaye angeweza kuongea chochote, lakini at the end of the day Tanasha Donna Oketch atabaki kuwa pisi kali kuliko huyo demu ambaye ameweza kupostiwa na Diamond Platnumz. E bwana, wanazengo wanazidi sana kumpenda Tanasha Donna Oketch na wanazidi kumkubali sana Tanasha Donna Oketch. Sijajua ni kwa sababu gani, lakini ninahisi ni kwa sababu labda tu vile ambavyo yeye yupo na vile ambavyo yeye kusema za kweli amekuwa akifanya mambo ya. So bwana, hata Tanasha Donna Oketch akaweza kusema kwamba demu huyo hapo mpya wa Diamond Platnumz sio pisi kali, atakuwa hajakosea kabisa, kwa sababu kila mmoja anatambua ule uzuri ambao yuko nao Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo kitu hiko hapo kisingekuwa cha ajabu sana, wala tusingeweza kumsodoa Tanasha Donna Oketch kwamba sijui anajishaua, kwamba vile sijui vile. Lakini unachotakiwa tu kujua ni kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao ni wakali, ama kama ni wasichana basi ni wazuri kinoma noma. So unaweza kuongea chochote, lakini lazima tu ufahamu kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni msichana mmoja ambaye ni mzuri sana na ni msichana ambaye ni mstaarabu sana. So unaweza kumpa majina yote wewe, lakini yeye akaamua kutulia akamute na ukafanya ama ukaongea chochote kile, lakini yeye akawa hana habari na wewe, na hiyo ndo sifa ya Tanasha Donna Oketch kama ulikuwa haujui. So bwana, utaweza kujiuliza kama waliweza kupita wakina Tanasha Donna Oketch, kama waliweza kupita watu kadhaa wa kadha, waliweza kupita wakina Wema Isaac Sepetu, wameweza kupita wakina Hamisa Mobetto. So wewe demu mpya wewe kweli, jamani, unajua kuna vitu vingine sawa, watu watakuwa wanaongea hivi, watu watakuwa wanaongea vile, labda kwa sababu yeye amepostiwa sasa hivi, kwa hiyo watu wanajingatangata, wanaona wivu sijui nini. Lakini kusema za ukweli, hata Tanasha Donna Oketch kweli akasema kwamba yeye walikopita huko yeye ndio anapita sasa hivi, atakuwa hajakosea. Tuliona pia kati Tanasha Donna Oketch anaingia katika mikono ya Diamond Platnumz. Zari aliongea, lakini watu wakawa wanamwataki Zari, lakini aliongea Zari ni kweli ndio ambayo yameweza kuhappen, na hii yote inajulikana ni kwa sababu ya tabia ya Diamond Platnumz, na ndio maana hautakiwi umwekee percentage kubwa hata kidogo, kwa sababu ni mtu ambaye kusema za ukweli anazinguaga sana Diamond Platnumz kwenye relationship. So bwana, sifa ambazo ameendelea kupewa demu huyo mpya wa Diamond Platnumz ambaye ameweza kupostiwa, kusema za kweli zimekuwa zikileta ama zikimuumiza sana Tanasha Donna Oketch, na ikionekana kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiumia sana kutokana na sifa ambazo amekuwa akizipewa demu huyo hapa ambaye ameweza kupostiwa na Diamond Platnumz, na wengine wakisema kwamba ni she's very educated. Kila mmoja amekuwa akiongea yake ambayo yeye anahisi kabisa yapo sawa, lakini at the end of the day kila mmoja lazima atambue tu kwamba she's very beautiful by the way, lakini hauwezi kumcompare na Tanasha Donna Oketch hata kidogo. Tanasha Donna Oketch ni another level. Tanasha Donna Oketch, she is very beautiful by the way, kila mmoja hilo analifahamu. So ataweza kumkomesha tu kwa sababu atakuwa amekuwa kama vile amereplace nafasi yake na tayari atakuwa katika ule ukaribu na Diamond Platnumz, but hakuna kingine zaidi ya hiko. So bwana, Tanasha Donna Oketch ana kila sababu, ana kila haki ya kuweza kumwambia ukweli msichana yule pale ambaye yupo na Diamond Platnumz, kwa sababu yeye kama yeye ni mwanadada na mwanadada lazima uongee vile vitu ambavyo kusema za ukweli vitakuwa vinasaidia na wengine. So kitu hiko hapo bwana, kimekuwa kikileta maswali mengi sana na watu wengi wamekuwa wakiuliza ni kwa sababu gani Tanasha Donna Oketch ameamua kumfungukia dada yule pale, na inaonekana kabisa onyo ile wapo ambalo ameweza kumpa ni onyo ambalo litaweza kumsaidia na wala sio onyo la majungu wala sio onyo la nini, bali ni onyo ambalo kusema za kweli ameonekana kabisa amelitoa kutoka moyoni ili liweze kumsaidia manzi yule pale. So kitu hiko hapo bwana ni kikubwa sana na ni kitu ambacho cha kuzingatiwa sana na ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja lazima aone kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanampenda sana huyo demo ambaye ameweza kupostiwa na Diamond Platnumz. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa umefurahi, lakini pia umeenjoy, lakini pia umeelewa kitu gani ambacho nimeweza kukuambia. So kama umeweza kuelewa, lakini pia utakuwa na dukuduku lolote, basi hiyo hapo chini unaweza ukadrop comment yako nzuri kabisa, lakini pia usisahau vile vile kushare, lakini pia usisahau pia vile vile kucomment, lakini pia usisahau vile vile kulike, lakini pia usisahau kitu kikubwa sana cha kusubscribe, lakini pia una turn on notification yako ili tu pindi ambapo tutakuletea video mpya iwe rahisi sana kwako wewe kuweza kukufikia. Na bwana, nikuambie tu kwamba fans wangu tunakupenda sana, so endelea kuwa karibu na sisi na sisi tutakuwa karibu na wewe all the time. We are on trends.